Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine ni pigo jipya na pigo kubwa kwa uongozi wa serikali ya awamu ya saba kuhusiana na maandamano ya vijana Gen Z yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Ni vyema iwapo ya hapo mtazamaji wangu utaweza kuchukua sekunde moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, like na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Tarehe 9 Disemba.
Anza mwanzo.
Yeah. Nasema hivi, tarehe 9 Disemba sisi wote tunatoka kwenda kwenye maandamano. Ndugu yangu alipigwa risasi tarehe 29 mwezi wa 10 na hakwenda kwenye maandamano wala hakwenda kupiga kura. Alikwenda kibaruani, wakarudi na wenzie kukaa pale Goba Center wanakula chakula, gari ikasimama wakashambuliwa. Kapata risasi ya paja, kapata risasi ya mkono na kwa mapenzi ya Mungu sasa hivi anaendelea vizuri na anatuchapishia mabango tarehe 9 barabarani. Ngoja niwaambie nyinyi vilaza mnaotumiwa na CCM, nyinyi wasanii, yani nyinyi ni vilaza kuliko vilaza vyovyote duniani vijawahi kutokea. Wewe unakubali kuwa chawa, ina maana mpaka kizazi chako kiwe chawa, kizazi chako kije kukata viuno. Unakuta mtoto wa kike unadhalilishwa guest house kwa kutafuta kodi, kwa kutafuta kodi. Mavideo yenu yanagalagala kwenye mitandao, unafanyiwa vitendo vichafu. Mtoto wako kesho atakuja kuona ile video, hataweza hata kusoma shule. Watu watakuwa na mbuni, huyu mama yako alikuwa anafanya nini hapa? Leo hii baada ya watu wamejitokeza, watu wamejitoa muwanga, mnakwenda mnawaambia watu wanaleta vurugu. Wewe unataka kujifananisha na Mange Kimambi, unasema Mange analeta vurugu. Huyu dada kajitoa muwanga maisha yake yote. Huyu dada kajitoa muwanga maisha yake yote. Huyu dada sio chawa kama Mwijaku, Baba Levo, Steve Nyerere. Huyu dada hana shida, baba yake kafa kamwachia hela. Yeye mwenyewe Marekani ana hela. Abduli alikwenda kumface face to face amuhonge, kakataa kwa kulitetea hili taifa. Wewe leo unapewa 200,000, unakuja kwenye mitandao unajaza watu ujinga. Tanzania nchi imekuwa kituko. Nchi hii hata miaka 50 haina maendeleo. Safiri kama hujawahi kusafiri, ndio maana unaona maisha yako kawaida, lakini wanaosafiri wanajua sisi Tanzania tunafeli wapi. Hata usafiri miaka 50, ushuke pale airport, utoke nje, utacheka kama vile umeondoka jana. Hakuna kinachobadilika, hadi ile meza ya kuuza machungwa barabarani utaikuta the same, mpaka utajiuliza hivi watu tunaishi vipi? Tunaishi wapi? Nchi Mungu ambayo katubariki, tuna madini, tuna mbuga za wanyama. Yaani wanaiba mpaka imefikia stage wanabeba mpaka wanyama wanakwenda kuwaonga Uarabuni. Mbona Uarabuni hawatuongi sisi mafuta? Uliona kuna meli imekuja leo kutoka Omani au Qatar ama Dubai imetuletea mafuta. Tunabeba wanyama wetu, tumeonga dhahabu zetu, tumeonga madini yetu. Leo watu wamejitoa kafara, wamejitoa muwanga kutetea hii nchi. Mnakuja kutukana watu, mnakuja kusema watu wanaleta vurugu. Ngoja nikwambie, hakuna tena time itakayokuwa kama hii. Vinginevyo mtakaa na CCM, hata Yesu atarudi, Yesu ataondoka, CCM itakuwepo. Kama hautotoka tarehe 9. Jiulize, Mwigulu Nchemba linapandisha mtoto wake. Huyu mtoto atakuja kuwatawala kesho. Wewe mtoto wako atakuwa chawa kama wewe baba yako ulivyokuwa chawa. Tumekuwa na bunge la kijinga, hata Mr. Bean hajawahi kucheza sinema yake. Unakwenda bunge unajaza mijitu haijasoma. Hata itokee debate ya East Africa, debate yani uende mkazungumze maendeleo ya Afrika, East Africa, mtawapeleka bungeni Baba Levo na Babu Tale, mtawapeleka kwenye hiyo debate. Nchi gani?
Na Asha Baraka, na Asha Baraka
Nchi imekuwa nchi wote hao darasa la 7 hawajamaliza.
na Msukuma.
Yani inafika stage mpaka unajiuliza hivi hawa binadamu wanaoisupport hii, mnadanganywa na mafulana ya kijani. Kila kipindi cha uchaguzi mnachukuliwa mnapelekwa Korea, mkirudi mnakuja kukata viuno huku magesti house mnadanga. Mwanamume anakupigia video call, unajitia kidole sehemu za siri upate pesa kwa sababu maisha magumu. Leo hii katokea mtu anakufundisha jinsi nchi zilizoendelea wanavyopata faida yake. Unachukua kile kipande eti Maimasa unaenda kukiweka katika ujinga wako wa vibao kata, unaona kichekesho. Ukitaka kujua jinsi gani huko kilaza. Let me tell you something my dear. Nchi zilizoendelea ulishamwona barabarani kiwete anaomba na kopo. Kwani hakuna viwete? Serikali inawalipa mshahara bila kazi.
Mgonjwa huwezi kwenda kazini, serikali na kulipa mshahara, unalala ndani, mwisho wa mwezi hela inaingia. Mlemavu kila wiki anakuja mfanyakazi anakusafishia nyumba, wanalipwa mshahara bila kazi. Lakini ulivyokuwa kilaza, mtu anajaribu kukuelimisha, unaichukulia kile kama kichekesho. Jinsi gani serikali inawatumia, lishe waona mko IQ yenu ikoje, na ndio maana wanakutumieni nyinyi. Wakiona mtu anakuja kuwaamsha, yule mtu anakuwa adui, wanamuua yule mtu, wanamteka yule mtu. Ndugu zanguni, usikubali kuwa chawa. Mtoto wako atakuja kuwa chawa hivyo hivyo. Wenzenu wanaona wanampandisha mtoto wake sasa hivi kwenye mikutano. Yule mtoto baada ya miaka 3 utasikia ni mkuu wa wilaya. Yule mtoto atakuja kukuongoza. Umekaa na wewe na mtoto wako atakuwa chawa kama wewe. Usikubali upumbavu. Tarehe 9 sio siku ya Mange Kimambi. Tarehe 9 sio siku ya Maria Sarungi. Tarehe 9 ni siku ya ukombozi. Ngoja nikwambieni, hata enzi ya Nyerere wakati anadai uhuru, unasikia kina Kambona walikimbia nchi. Hakuna mwanaharakati hata siku moja alisimama pale akadai uhuru. Watakuua. Kina Polepole si hao walikuja pale tu kuwaongoza njia, wako wapi? Yaani hawa watu hawataki kabisa mtu ukijifanya unajua, ukiongea ukweli, wakikutongoza ukikataa umekufa. Sasa maisha ndani kwetu kwenyewe kwenye nchi yetu unaishi hata swala mbugani ana afadhali. Alafu unasema mnatuletea vurugu gani? Wewe mwenyewe maisha yako ni vurugu. Mpaka ukadange ndio ule. Unauma huko ndani, hata serikali haina habari. Haiwezi kukusaidia. Nchi zilizoendelea, ndugu yangu, mgonjwa anapewa pesa. Tarehe 9 tuko barabarani. Yaani tarehe 9 wekeni majeshi kama mnayo. Kwanza hao kina Mkunda hizo uniform sisi tumeshazizoea. Bora muwape tonga pepeta wakachezee show. Hamna jeshi Tanzania, wote walishakula hela. Hakuna polisi Tanzania, wote walishakula. Yaani unakwenda kuomba kazi polisi unaambiwa upeleke kadi ya CCM. Wewe jiangalie mfumo tangu unazaliwa. Eti nyumba kumi ukigombana unaambiwa nenda kwa mjumbe. Mjumbe wa nini wa CCM? Nililikuta limjumbe nataka nibandike karatasi kwenye nyumba yangu ya kijani, nikamwambia jaribu uone. Kama CCM ilikuja kujenga hapa, jaribu. Eti mjumbe wa nyumba kumi. Unakwenda kwenye serikali ya mitaa, unataka barua kwa shughuli zako, unakwambia umepitia kwa mjumbe wa CCM. Hebu angalia hayo maisha gani tunayoishi. Mtu una kadi, una kitambulisho cha uraia, umeshafika sehemu, ingiza kwenye system, unaniuliza mimi barua ya mjumbe wa CCM. Unataka kuniuliza una kadi ya CCM? Kweli? Karne hii ya 21. Nyinyi waandishi wa habari, sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Nyinyi kutembea tu na headphone kwenye kichwa, vichwa vimekomaa kama maparachichi, akili hamna. Mnashindwa kutambua nchi yenu. Watu wanapambana kwenye nchi, mnaogopa nikisema nitanyang'anywa license ya kazi, lakini anasimama Mwigulu Nchemba anaongea upumbavu, unamwandika leo Waziri Mwigulu Nchemba kafanya hivi na hivi. Kweli kama unashindwa kuongea ukweli, umeamua uchambue siasa za Tanzania kwenye chaneli yako, basi wacha kuandika habari za Mwigulu Nchemba anauza maparachichi, wacha. Kwa sababu ungekuwa unasema hawa tarehe 9 Disemba watakuja kukomboa uhuru wetu sisi waandishi wa habari. Kuna siku na sisi tutakuja kutengeneza makala dunia ituone kama vile rari, lakini hakuna. Mlikwenda shule kusomea hiyo professional ili siku moja dunia ikutambue. Kama huwezi kutetea haki kwa kuogopa license yako ya kazi utanyang'anywa, kwa sababu nchi haina haki, basi nyamaza kimya, sio uendelee kuandika ujinga kwenye chaneli yako. Usiandike ujinga kwenye chaneli yako, usipoteze watu. Waziri Nchemba anataka kukopa bilioni, akope wapi? Waziri wa wapi? Kulikoni tuanze operation ya kuzidestroy hizi media online zenu hizo za kijinga kijinga? Bora mfunge midomo, mtuachie hii kazi, kwa sababu nyinyi mnakaa hiyo mmeshaamua hizo nani platforms zenu za kuandika tu kuisifia CCM. Kuna mijitu yani leo hii amefungua channel yake, lakini kutwa nzima anamchambua Netanyahu, anamchambua nani Putin. Hata siku moja hajawahi kuandika mambo ya ndani yanayoendelea, mauaji hajawahi kuandika, lakini mwangalie anavyomchambua Zelensky au Putin. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uhuru wa maandishi. Uhuru huna, ulishanyang'anywa. Na sasa tunataka tutapigana Kukurudishia huo uhuru, ufanye kazi yako kwa nafasi. Unatuona sisi wazembe, unazidi kutuzidisha hasira kwa kuandika habari za wauaji, kuwasifia ujinga, na unajua sio kweli kwenye nafsi yako. Asanteni ndugu zangu, tuko pamoja. 9 Disemba hakuna kurudi nyuma. Luti jamani, haya maandamano sio ya Gen Z. Hatukimbii mchaka mchaka. Ile Buguruni kule Kiwalani, wale mkisema wale watu wazima kule mwalete Umoja wa Mataifa huku ni mbali. Wale wabakie airport huku, watuachie sisi wa Mbezi, Kawe, Tegeta, Bagamoyo, Bagamoyo huku Kinondoni. Mkisema mumtoe mtu wa Buguruni kule Kiwalani aje huku kwa mwendo, kwa sababu magari yatakuwa yatembei, lazima kutakuwa kuna road block. Kwa mimi ni ushauri wangu ni huo. Atakaye kuja kutoa luti afikirie hilo. Watu wa Buguruni, Kiwalani kule Chamanzi, Chamanzi wabaki airport. Watu wa Kinondoni, Ilala huku Kawe tubaki huku.
Kuwa wachache sana, unasikia? Mkiwa wengi labda.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, ndiyo hali halisi zinazozidi kuonyeshwa na vijana Gen Z kwa hasira walionayo kwa maandamano haya ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 dhidi ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, dalili hii ambayo vijana Gen Z wanayozidi kuionyesha itakuwa ni pigo kubwa kwa uongozi ulioko madarakani. Mbaya kabisa, huenda tukaweza kushuhudia jambo la kihistoria dhidi ya uongozi huo wa serikali ya awamu saba. Ni vyema iwapo hapo mtazamaji wangu utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.